Sisi tunazungumza michezo. PMTV ndio sehemu yako sahihi ya kupata habari zote za kimichezo ambazo zinaendelea katika anga zima la kimichezo. Mambo vipi mtazamaji wa PMTV? Mimi naitwa Kaina, karibu sana ndani ya PMTV Update kama ilivyo kila siku. Na leo nimekusogezea moja ya taarifa nzuri zaidi kutoka kwa aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Young Africa Prince Dube, ambaye yeye amenyoosha mikono juu kwa ligi ya Tanzania. Yaani ogopa sana mchezaji anatumikia ligi akitoka, lakini anaonyesha ku appreciate kile ambacho amekuwa akikiishi miaka yote hiyo, takriban misimu minne ambayo amechezea ndani ya ligi ya Tanzania. Kwanza nikupitishe kwenye maneno ambayo Dube ameyazungumza akionyesha namna gani ambavyo amependezwa na ligi ya Tanzania ambayo alikuwa akiitumikia. Dube anasema ligi ya Tanzania ina challenge nzuri, naamini kila mchezaji anafurahi kucheza. Binafsi nilifurahi kwa kipindi nilichokuwa nacheza. Hayo ndio maneno ya Prince Dube. Lakini pia amesema nitazikumbuka timu zote nilizocheza kwenye kati tofauti, na kuondoka kwangu nilihitaji changamoto mpya ya ushindani, lakini sitaacha kuikumbuka ligi hiyo kuwa kati ya ligi bora zaidi ambazo nimeweza kuziona. Tunakumbuka Dube alitua Tanzania akianza kuitumikia timu ya soka ya Azam FC matajiri wa Chamazi mwaka 2020 mpaka 2024 na kusajiliwa na klabu ya Young Africa. Kipindi hiko alitokea timu ya Highlanders kule kwao nchini kwao Zimbabwe. Lakini pia Dube alitumikia Young Africa misimu takriban miwili, 24 25, 25 26, na mengi mazuri ambayo ameweza kuyafanya. Mshambuliaji ambaye amekuwa amejizolea sifa nyingi sana licha ya changamoto nyingi ambazo amezipitia ndani ya klabu ya soka ya Young Africa. Lakini Dube ameonyesha namna gani ambavyo yeye licha ya maneno, kuna kipindi alikuwa mengi amezungumzwa vibaya, lakini amefurahi sana na ameonyesha kwamba ligi ya Tanzania ni miongoni mwa ligi bora zaidi ambazo yeye ameweza kuzishuhudia. Na hivi sasa tunavyofahamu, Dube amerudi tena nchini kwao Zimbabwe akitumikia timu ya Hard Rock ambayo sasa hivi ndiyo ameenda kushiriki nayo. Namna gani ambavyo Dube yupo timu nyingine lakini bado anaikumbuka ligi ya Tanzania. Nataka nikupitisha kwenye takwimu za Prince Dube ambazo ameyafanya yote ndani ya kipindi ambacho anachezea ligi kuu soka Tanzania bara. Na tukumbuke takwimu za Prince Dube kipindi anaitumikia Azam FC msimu wa 2021 alitupia mabao 14 kipindi ambacho anaitumikia Azam FC, lakini alishindwa kumalizana namna gani ambavyo alipata majeraha na akashindwa kukaa kambini na vitu kama hivyo vikatokea. Lakini leo tunasikia maneno mazuri ambayo ameendelea kuyazungumza kutoka kwake Prince Dube. Kwako wewe, pengine unadhani kuondoka kwa Dube ilikuwa ni wakati sahihi yeye kuiacha ligi ya Tanzania, ama ulikuwa unatamani pengine akiachana na Yanga kama kuna timu nyingine angeweza kucheza hapa hapa? Je, ni mchezaji wa namna gani ambavyo ulimtazama kipindi chote, kipindi yupo Azam lakini kipindi yupo Da Young Africa? Wewe kwako una kipi cha kukumbuka kutoka kwake Prince Dube? Mimi naitwa Kaina, kama ambavyo nimeweza kukuambia, nikwambia tu hii ni PMTV Update. Sisi tunapewa nguvu na PMBet. Hakikisha unajisajili sasa hivi kupitia website ya pmbet.co.tz.